Akhi muslim, kumbuka haya maneno ni kama mfano wa jiwe, lau utayabeba maneno ya watu, lau utakuwa ni mwenye kuyabeba kwa yale wanayokusema nayo, basi inakuwa ni kama mfano wa jiwe. Jiwe ukiliweka kwenye mgongo wako ukalibeba, litakulemea, litakuvunja, utaanguka kwa sababu ni zito. Sasa usibebe maneno ya watu. Maneno wewe wacha wazungumze, mengi watazungumza kuhusu wewe, lakini wewe usiyabebe, weka chini, yafanye kama bridge tu, pita sehemu ile, fanya kama ngazi yako wewe ya kupandia juu. Lakini ikiwa utayabeba kwa mgongo wako, unajua mimi nimeambiwa hivi, mimi fulani amesema mimi ni hivi, fulani ameniita mwivi, fulani ameniita vile, basi kumbuka ndugu yangu, wewe utavunjika vunjika kwa sababu kubeba maneno ya watu. Acha maneno ya watu. Hata Waarabu wakwambia acha mbwa walulume, lakini msafara uendelee. Ikiwa wewe utakaa uangalie dereva peleka gari, kisha mbwa akiluluma, wewe umezunguka mwangalia mbwa, ule mbwa hulia jamani, mbwa hululuma. Hata wasafiri watakuwa na wewe mwenda wazimu, sio? Acha mbwa walulume, endelea na safari yako. Wakati huo ukitembea hivyo utafaulu, lakini bila ya hivyo, ndugu yangu, maneno atakuvunja, husongi mbele. Achana nao na maneno yao, wewe songa mbele na maisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.